Mfano sasa hivi ukaambiwa utaje wasanii ambao wapo kwenye A-list ya mziki wa Bongo Flava, yani wasanii ambao wanaongoza kuwepo kwenye list ya wasanii bora wa mziki wa Bongo Flava, either top 3 ama top 5, utamtaja nani umwache nani? Wengi tumezoea kabisa kwamba list ina comprise wasanii kama vile Ali Kiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny. Hao ndio baadhi ya majina ambao wanga yanatajwa katika wasanii ambao wanafanya vizuri sana sana kwenye game la mziki wa Bongo Flava. Sasa kuna hii post ambayo ilikuwa imewekwa na mdau fulani hivi ambaye sasa alikuwa anahisi kabisa kwamba ni muda maalum kabisa wa Marioo pia kupandishwa na kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa considered ama wanaangaliwa kama top artist wa muziki wa Bongo Flava. Sasa huyu jamaa ajulikana kama ni Sister Du Swata, sio jamaa, ni Sister Du fulani hivi ambaye anajulikana kama Shoni. Shoni bana alikuwa amesema kwamba ni wakati sasa wa Marioo kupewa crown yake. Jamaa amekuwa consistent kwenye game tangu ametoka, tayari ana album mbili na ana hits za kutosha, na leo kaprove kitu kwa kuachia kideo kikali balaa kabisa. Bongo hatuna tena big two, kuna big three sasa, na Marioo is one of them. Yaani kwa tunazungumzia Bongo Flava bana kwamba kuna big two, yani kuna wasanii wawili wakubwa, yani tembo ni wawili tu. Ama fahali ni wawili tu, na wengi wakawa wanamtaja Diamond na wanamtaja Ali Kiba. Sasa kulingana na maoni ya Shoni bana, anasema kwamba sasa hivi fahali sio wawili tena, fahali ambao wanakimbiza game la muziki wa Bongo Flava ambao tunafaa tuangalie kwa jicho la kiundani kabisa ni watatu, Ali Kiba, Diamond na sasa kaongezeka Marioo. Sasa hapa kuna mtu ambaye alikuja akajibu pale chini akasema kwamba anajulikana kama Robert Matoke, akawa anasema kwamba Big 3 ni Ali Kiba, Diamond na Harmonize. Alafu anasema kwamba maybe useme Big 4 if it is Big 3, nani anatoka ili akae yeye? Yani hapa kwa Big 3 anauliza kwamba kama tunajua kabisa kwamba Big 2 ama Big 3 tunawajua Ali Kiba, Diamond na Harmonize. Sasa hata kama tukitaka kumfix Marioo hapa tumtoe nani? Tumtoe Ali Kiba tuweke Marioo, tumtoe Diamond tuweke Marioo, ama tumtoe Harmonize tuweke Marioo? Yani nani aondolewe hapa kwenye hii list ili Marioo aketi? Sasa kutokana na kwamba Marioo kwanza toka ametoka, amesema kwamba jamaa amekuwa so consistent na hajapoa kabisa, lakini pia akawa anasema kwamba hii video yake ambayo ameachia juzi kati ambayo inajulikana kama Hahaha, anasema kwamba ni video ambayo imechukua gharama nyingi takriban milioni 70 katika production, yani budget ambayo iliitumia, lakini pia amejaza mastaa wengi sana kwenye video hiyo. Sasa narudisha hili swali kwako wewe, tuwe na top 3 kwa mfano, tutamweka Ali Kiba, Diamond, Harmonize, Ali Kiba, Diamond, Rayvanny, ama Diamond, Ali Kiba, Marioo, ama Diamond, Zuchu, Ali Kiba. Yani nataka pale chini kwenye comment section nitengenezee list yako, tuseme kama big 3 ama big 5 kwa mfano, kwenye A list ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Je, Marioo ana deserve kuwepo ama bado sana?